Kaunti ya Uasin Gishu.
Wakati huo huo, jopo la wanahabari kutoka miungano yao nchini limesema kwamba serikali inapanga kuvizuia vyombo vya habari kupeperusha moja kwa moja maandamano ya Azimio la Umoja kesho siku ya Jumatatu. Wakiongozwa na rais wa muungano wa wahariri nchini Churchill Otieno, viongozi hao wamewakashifu vikali polisi kwa kutowalinda wanahabari waliokuwa kazini siku ya Alhamisi na kusababisha kupata majeraha kwa wakati wa maandamano. Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Washikadau wa sekta mbalimbali ya wanahabari nchini wameapa kuandaa maandamano yao iwapo mwanahabari yeyote atajeruhiwa kwenye maandamano ya Azimio la Umoja wakati akiwa kazini. Rais wa muungano wa wahariri Churchill Otieno ameapa kuandaa maandamano ya amani Jumatano ijayo iwapo wanahabari hawatalindwa wakiwa kazini.
On Wednesday, we will also hold protest countrywide by journalists, and it will be peaceful protest, and we'll prepare a petition. We will deliver one to the office of the Deputy President, whom we've heard saying very well that they are coming for us as the media. We will also deliver petitions to different county commanders all over the country about our journalists who have been attacked.
Akinukuu tukio la Alhamisi iliyopita aliposema kesi zaidi ya 20 za ushambulizi wa wanahabari zimerekodiwa, alitaka mamlaka husika kuanza uchunguzi rasmi na kuwatia mbaroni wahusika.
And the Inspector General of the Police and the Independent Policing Oversight Authority to ensure accountability for all threats and violence against journalists through impartial, prompt, thorough, and independent and effective investigation.
Viongozi hao pia walisema kwamba serikali inanuia kuzuia wanahabari nafasi ya kupeperusha maandamano hayo moja kwa moja, akisema swala hilo sio la haki kwa Wakenya, akihimiza wanahabari kutotishwa na kutekeleza majukumu yao.
Tunatoa ilani ya kwamba iwapo serikali itachukua hatua hiyo, itachukua mwelekeo huo, basi hatutakuwa na nchi. Maanake tunajua kwamba waandishi wa habari wasipokuwa kule ambapo tutakuwa na maandamano, basi kuna mambo kadhaa ambazo zitatendeka na Kenya kama nchi hatutakuwa nayo tena.
This would be most ill-advised and a grievous assault on Kenya's democracy because it denies the Kenyan citizens and the Kenyan public their rights to information.
Hata hivyo, Rais William Ruto ameyakanusha madai hayo.
But the era of switching off, I don't know this or that, that's way behind us. I have said we will support the right of the media to carry out its function. You have our absolute support. We believe that the media should be left to carry out its duties, its broadcasts, irrespective of how unfair they may be. Sawa.
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Asante.